KTN News.
Tunatakia kila la heri mataifa haya mawili. Wakazi wa eneo la Mathioya kaunti ya Murang'a walikuwa na afueni kubwa baada ya kupata huduma mashinani bila malipo kwa hisani ya shirika la Ahadi Kenya Trust. Akizungumza katika kijiji cha Karunge, afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Stanley Kamau alielezea kuwa Wakenya wengi wanaumia kimya kimya kwa kukosa nauli ya kuelekea na kurejea kutoka mji wa Murang'a kupokea huduma za serikali kama vile za bima ya NHIF na vyeti vya kuzaliwa na vile vile vya vifo.
Madam Joyce, karibu sana.
I've been talking to several people hapa, wakaniambia wanataka niwapatie fare waende wakachukue ID, especially wale wametoka wamemaliza secondary school. Wengine wananiambia wanataka birth certificate ya watoto wao, wengine wanataka death certificate, wengine wanataka NTSA, lakini hawana fare ya kufika Murang'a, si ndio mlikuwa mnaniambia? Na mimi nikasema leo nitawaletea huduma zote hapa.
Siku ya leo tuko hapa mpaka jioni kabisa, mpaka dakika ya mwisho ambao tutaweza kuhudumia mwananchi wa mwisho. Kwa hivyo karibuni sana, na tunashukuru kwa huo ushirikiano wema wa Daktari Kamau na tukaweza kufika hapa.
Nimekuja kutafuta huduma ya NHIF. Nimekaa muda mrefu nikitafuta njia za kwenda kuchukua huduma hiyo huko Murang'a, lakini nashindwa kulingana na vile shida ziko nyingi. Ninatafuta fare ya kwenda huko nakosa, lakini siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu Dr. Kamau ametukumbuka na akatuletea hiyo huduma karibu nasi.
Na kwenye makala maalum, wakati Urusi